Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katukusanya mahala hapa katika jambo zima linalohusiana na hurma. Ndugu zangu, tunasema kama ni mwema ndugu yetu, Allah umzidishie wema wake, na kama bahati mbaya pia na makosa uweze kumsamehe makosa yake kwa baraka ya dua ambazo tunazoendelea nazo kuziomba. Nafasi ni ya sisi ambao tuliokuwa hai, Allah ametupa fursa ya kuweza kutubia kwa Mola wetu, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kullu yawmin yaghadu fabai'u nafsa mawbikuha au mu'tikuha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku kukicha mwanadamu anaiuza nafsi yake, ama aiokoe au aiangamize. Ina maana hadithi hii inatukumbusha kama alivyotanguliza kusema shekhe wangu, uangalie maneno ya kusema katika maisha yako ya uhai wa dunia. Idha arada an tafalu amra fatadabbaru akibata, unapotaka kufanya jambo litazame mwisho wake. Utakapoliona hili jambo ni zuri, basi lifanye au liseme kama nitaka kusema. Utakapoliona ni baya, basi achana nalo. Kwa mujibu wa hadithi hii, pia inarudi pale kwa shekhe wangu Musafiri ya kuwa tulinde heshima maisha yetu, kwa sababu ndio rasilimali yetu ya mwisho. Maisha ya dunia naambia ni maisha mafupi, na ndio maisha ya kuandaa safari ya maisha marefu na maisha ya milele. Hapo lazima mwanadamu ufikirie kwamba maisha mafupi na ndio atakaotengeneza maisha yako ya maisha marefu ambayo ya barzakh. Mtu anapozikwa tangu enzi za Adam, kuna waliozikwa mpaka hivi leo. Ina maana kama mtu anaadhibiwa hapo alipo mpaka hii leo anaendelea na adhabu, na kama yuko katika neema bado anaenda na neema zake akisubiri siku ya kufufuliwa mpaka afike katika maisha hayo ya milele pindi hukumu ishafanyika. Kwa mimi nitakumbusha kitu kimoja, kwa sababu madai wapo wakubwa ambao ni wataalamu wa mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna yawmal fasli kana miqata. Wanawachuoni waliifasiri aya hii wakasema, maanaha yafsilu baina ahlul haqi wa ahlul batil. Allah baada abdullah minash shaitani rajim, kuwa hakika siku ya Kiyama imewekewa wakati maalum, siku maalum kabisa. Sisi hatujui, ila yeye anaifahamu. Lakini ni nini maana siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama maana yake watapambanuliwa kati ya watu wa haki na watu wa batili. Inarudi pale wewe na mimi, usije ukajisikia mimi ni bora kuliko mwingine, kwa sababu tayari nafasi hii na mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachokuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusidharauliane na wala tusijifaharishe na kuwa mimi kikundi changu ni bora kuliko kingine. Usijifaharishe madarasa yangu mimi ni bora kuliko darasa ya mwingine. Tayari kuna yafsilu baina ahlul haqi wa ahlul batil. Wote tunajenga nyumba moja, na tutakapokuwa watu pamoja, neema za Allah tutazipata. Tutakapofarikiana, adhabu itakuwa mbele yetu. Salamu alaikum warahmatullah.